Jumuiya ya Ishra Charitable Organization imekabidhi misahafu kwa wanafunzi wa madrasa ya Jihadi fi Sabilillahi ya Mwanyanya ili kuweza kuendeleza dini ya Uislamu. Akizungumza na Zenj TV Online, mratibu kutoka Masafu Project Nasi amesema lengo lao ni kusaidia Waislamu wenye hali duni ili kuwatia moyo wa kuisoma na kuifundisha Qur'ani.
Lengo hasa kuu ni kuwasaidia wenzetu ambao walipo chini, ambao wanaohitaji kusaidiwa. Ndo tukaamua tutengeneze hichi kitu kwa ajili ya nao kuwakumbuka wenzetu kwa kuwasaidia, kwa sababu katika jamii yetu hii kila mmoja yuko na pirika zake, kila mmoja yuko na jambo lake, inakuwa mtu anashindwa kupata time ya kufikiria au nini. Kwa hiyo sisi tukaamua si vibaya kutengeneza hii group kwa ajili ya kama hivyo kukumbushana na pia kupata connection kama hizo kwa ajili ya kuja kuwasaidia wenzetu ambao wapo hali ya
Naye mwenyekiti wa jumuiya ya Ishra Charitable Organization ameelezea kazi zinazofanywa na jumuiya hii.
Tunajishughulisha zaidi na kuchimba visima, kubadilisha hali za watu, tunapeleka wagonjwa ambao wana hali ngumu. Pia tunajenga misikiti, kama kwa mfano tuna msikiti sasa hivi mpya alhamdulillah, tunategemea tufungue karibuni tu, pengine Ramadhani 3 kutoka leo inshallah tutafungua. Na pia tunafanya shughuli ambayo tumeifanya leo hapa ya kugawa mashafu, juzuu, tunatoa zaka, tunatoa pia zaka, pia tunajishughulisha kukushanya pamoja na kutoa zaka, lakini kwa watu ambao tunawajua, yani watu ambao wana connection na mwenzangu hapa. Pia vile vile tunatoa iftari, kwa mfano tumetoka Pemba kutoa iftari. Pia tunachinja sana, yani tunachinja kwa mfano ng'ombe, mbuzi kwa ajili ya kutoa sadaka. Hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tunafanya. Lakini pia alhamdulillah tumefanikiwa mwaka huu, tumeweza kupeleka wanafunzi zaidi ya 17 wakasome Uturuki, bachelor pamoja na masters. Kwa hiyo tunatarajia kufanywa kwa wingi zaidi, hasa baada ya NGO yetu kupata bank account, kwa sababu unajua process za Zanzibar kwamba unaweza kuwa ushasajiliwa kama tulivyo sasa, lakini pia kuna process nyingine ya kupata bank account. Kwa hiyo wakati tunasubiria hivyo, inshallah matarajio yetu tufanye makubwa zaidi kwa Wazanzibari.
Aidha, mwalimu wa madrasa hiyo Fatma Hemed ameishukuru jumuiya hiyo kwa msaada huo na kuomba jumuiya nyingine kujitokeza kuwasaidia katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili katika chuo hicho.
Na tumefurahi kutoka huko mkatukusudia hapa mkaja. Inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa ujira mara mbili zaidi, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na tumepokea misaada, alhamdulillahi rabbil alamin. Tumefurahi, asanteni sana, jazakallahu khair. Changamoto kibao zinazotukabili katika madrasa yetu, nafikiri ukweli halisi mnauona wa mazingira na mengineo.
Tunataka msaada kama vile misahafu nini, kwa sababu tunapata tabu sana, na kama unavyoona hatujatia hata saruji chuoni kwetu.
Thoibali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.